KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Okay, mtazamaji wa KASACO Media, Charles Msambia Ilengelela. Bwana, nimekusogezea bwana Mpole, fundi maridadi kweli kweli, ambaye anapatikana kwenye maeneo ya zone ya 575 katika kijiji cha Emetroa. Bwana fundi Mpole, tunataka tupate historia yake kidogo na mwalimu wake ni nani na mpaka dakika hii anajivunia kitu gani baada ya yeye kuwa mrekebishaji wa vifaa vya kielektronic. Ni mengi sana ambayo tutakazungumza naye. Bwana, karibu.
Asante sana.
Habari za kupendeza.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
We kazi unapiga mpaka na suti sasa.
Haina shida, ndo kawaida tu.
Okay bwana, asante sana Mpole.
Naam.
Bila shaka wengi walitaka kupata historia kidogo tu ya maisha yako kuhusiana na utengenezaji wako na baadhi ya vifaa ambavyo waga unatibu tibu hapa. Hebu tueleze kidogo kuhusiana na historia yako
Story yangu kwa ufupi, sijui kama nianzie wapi.
ya ufundi.
Kama nianzie pale nilipoanza ufundi au nianzie story yangu gisi nilipojitegemea mimi mwenyewe, sijui
Ya ufundi.
ya ufundi. Kikweli mimi niseme kwamba ninamshukuru Mungu kwanza sababu ya yeye ndo amenipa kipaji hichi. Bila Mungu nisingekuwa hivi nilivyo na nisingekuwa Mpole kama gisi mnavyonifahamu. Niseme kweli hii kipaji nilivyoulizia nyumbani kwanza, wazazi wangu walisema kwamba mimi nilikuwa ni mtu ambaye nagusa vitu kama vyuma vyuma sana hivi na viungaunga. Bado nina miaka 7 mpaka kuendelea huko. Kwa hiyo mpaka nilivyokuja kukutana na mwalimu wangu nilikuwa bado narekebisha baadhi ya vyombo hivi. Hasa mpaka nilivyokuja kukutana na mwalimu wangu ambaye anaitwa Over. Sasa hivi yupo Marekani. Nilivyokutana naye sasa ndo akaanza kunitrendi sasa. Baada ya kunifunza kwa muda ambao kama ilikuwa miaka 3 4 hivi, akawa ameondoka Marekani. Akawa ameniacha peke yangu. Ina maana kwamba akawa ameniachia elimu kichwani. Mpaka sasa hivi nilikuwa nimejitegemea mimi mwenyewe na ofisi yangu, na mpaka sasa hivi nina wanafunzi na mimi pia. Nilizaliwa na mimi pia nishaanza kuzaa. Vitu kama hivyo.
Okay, safi sana Mpole, jina lako limekwenda sana, lakini baadhi ya wengine wanasema kwamba waga una bei, lakini cha ajabu sifa ni nyingi sana ambazo zimekwenda kwa Mpole. Siri ni nini?
Sifa ya kwamba nina bei kubwa sana.
Yeah, hiyo ipo, lakini pia wanakusifu sana fundi Mpole anajua kutengeneza vitu kama hivyo, sio kama vile mafundi wengine ambao hata majina yao unakuwa nashindikana kufahamu.
Hiyo mimi sijui kweli kama mimi nipo maarufu sana huko mitaani. Mimi sijui hilo. Hilo swali mimi silijui, yaani ndio kusikia kwako sasa hivi.
Mpaka tumefika hapa tushajua, ukienda sehemu muone Mpole. Mpole kageuka Mwamposa wa kambini au vipi?
Mwamposa kambini. Aise ndugu yangu wewe Charles. Eti Mwamposa kambini.
Bwana wewe nenda kwa Mpole tu. Radio Kivai nenda kwa Mpole.
Aise. Basi nategemea Mungu kisa alikusudia, lakini niseme kwamba mimi huwa nafanya kazi kwa uaminifu. Tunafanya kazi kwa uaminifu na kazi yetu sisi tunayofanya kwa mteja ili yani hakifika hapa ahudumiwe na aondoke na kitu chake. Sisi tumwambie kesho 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 kesho, hapana. Na kama tunaweza tukamwambia kesho, labda hapa vyombo vya kuweka kwenye chombo chake vimekosekana hapa, tunamwambia basi mpaka tuagize Mwanza au Dar es Salaam au Kasulu. Ndio anaweza kaambiwa kesho. Ila kama huduma zote ziko hapa hivi, yani ukifika tu wewe na nini na chombo chako tunakurekebishia na unarudi nacho. Sasa hicho kitu watu walikipenda sana. Sababu niliwahi kutestiwa na jamaa fulani hivi, akasema kwamba nimekuja hapa nimeagizwa kwamba hapa ndo kwa Mpole na sketi nilirekebisha TV. Nikarekebisha nani TV yake ikawa imewaka. Akasema hivi, mimi nilikuwa siamini sababu niliagizwa kwamba hapa TV yangu nikileta hapa nitaenda nayo. Na ni kweli nimeenda nayo. Kweli nimeamini kwamba hapa mnafanya vitu, mtu anakuja na kitu chake anarudi nacho. Kwa hiyo ile sifa ambayo nilisikia mitaani kweli nimeshuhudia hapa. Kwa hiyo vitu kama hivyo yawezekana wateja wanapendezwa na hali kama hiyo.
Na mimi ndio hali yangu. Mimi huwa napenda nikurekebishie sawa kitu chako ili urizike kwanza wewe mwenyewe binafsi. Aha, vitu kama hivyo.
Swala la bei vipi?
Swala ya bei ni kweli mtu anaweza kasema eti nina bei. Sawa? Na mwingine anaweza kasema eti hamna, yule yuko sawa. Sababu hata sasa hivi hapa kambini ukisikia sisi Wakongomani wenyewe tukisema mtu akitaka kununua kitu chochote, nenda kwa Warundi, nenda kwa Warundi. Unaona?
Yeah.
Aha, inaona inategemea sasa hiyo.
Yeah, hiyo nimeipata.
Humu yani chochote ambacho utakachokukuta kwenye nani kwa Warundi kimo humu kambini kwetu kwenye yani kwenye mazone.
Yeah.
Ehe. Kwa hiyo ni hali tu ambayo watu wanajijengea. Lakini baada ya sasa hivi watu sasa wameamka sasa akili. Eti hamna Warundi wanapigana kule. Wewe kununua kitu kinakuwa yani ni kibovu, hakikawii. Walikuwa hawajakuwa na ule mtazamo na ule na yale manani mawazo ya kujua kwamba Mrundi kwa nini ameteremsha bei tofauti na watu wengine. Kumbe alikuwa na maslahi yake. Ehe, kwa hiyo Wakongomani walibakia pale pale tu. Sababu wanajua nani mali zao zina thamani gani. Kwa hiyo hata mimi pia yawezekana watu wengine wakaenda sehemu nyingine sababu ana bei ndogo. Yawezekana wanajua nani anajua thamani ya gisa anavyotengeneza ule jamaa, na mimi najua thamani ya gisa anavyotengeneza. Inawezekana yeye yule ambaye anatengeneza kwa bei ndogo anajua sehemu ambayo anapata zile spare zake, na mimi najua sehemu ambayo anapata spare, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio kunakuwa na utofauti. Na mimi kama wasema mimi na bei, hakuna mfundi ambaye asikuwa na bei. Kila fundi ana bei, sababu hautatengenezewa bure.
Kweli.
Na kama bure inaweza kuwepo lakini kwa makubaliano. Sababu kuna kuja kwa watu wengine nifungulie tu hapa, tunamfungulia, nikazie tu hapa na mkazia. Vitu kama hivyo.
Okay, asante sana. Hapo unatengeneza vifaa vya aina gani? Maana tumekuta mpaka na cherehani. Na cherehani yenyewe unagusa.
I say ile cherehani. Ile cherehani na ni ya kwangu kwanza. Ile cherehani ilikuwa imeharibika, nikawa nimeisambua kabisa yote. Kila kitu kabisa, nikawa nimeiunga tena ndio gisi kupale.
Kwa hiyo mpaka cherehani wako unagusa.
Mimi nasema huwa sigusi cherehani. Sawa? Sababu hili ndio yangu ya kwanza mimi kufungua yote na kurekebisha na kuifunga. Lakini sio nikasema eti mimi huwa narekebisha na cherehani hapa, hapana. Ila ile ni ya kwangu. Kama mtu mwingine nadhani kamsaidia tu basi, ila siruhusu shinani cherehani hapa ili zirekebishwe hapa, hapana. Ila hapana.
Okay, asante. Hapa tumekuta ilani umeziweka hapa.
Ehe.
Sheria ni nyingi sana maana nimeziona pale. Kipi ambacho kilikusukuma uweke ile tangazo pale ya kuweka utaratibu ndani?
I say ilani ile pale ambayo inasema ndugu kwa mstaarabu ufikapo mahali hapa, aha, nani weka chombo chako kwenye meza, kwa dirisha ufikapo mahali hapa. Kwa hiyo sisi tuliona kulikuwa
Utakuwa kufika hapa kuleta chombo chako ukiwa umelewa, tumeikuta pale.
kwa hiyo vitu kama hivi kuna ilani nyingi sana pale, shati nyingi sana pale ambao tuliona tulipata changamoto za wateja ambao ni walevi, wanakuja wanalewa, sawa, wanakuja na matusi wengine, wengine anakupatia chombo chake, sawa, mlikuwa mna memory card au mlikuwa hamna hata line, lakini anakuambia eti mlikuwa line humo, mlikuwa kitu fulani, simu yangu ilikuwa inawaka, kumbe ilikuwa iwaki, umeharibia simu yangu. Unaona? Una vitu kama hivyo. Amefika kwenye pombe, amedondosha simu, simu yake ilikuwa inawaka, imedondoka. Ameenda kwa fundi, amelewa, nirekebishie simu yangu. Ameenda kurudi sasa hivi, aisha kuwa sawa, basi simu yangu ilikuwa inawaka, ni iwe niangalizie tu ilianguka tu bure. Sasa inakuwa ni mkokotano mkubwa sana. Kwa hiyo tuliona hamna walevi wanatusumbua sana. Bora kwanza haende kwanza ajirekebishe, ulevi umalizike ndo haje kurekebisha.
Alete chombo chake.
Vitu kama hivyo.
Kwa hizo ndio changamoto ambazo mlikuwa mkikutana nazo.
Na wengine pia walikuwa wakifika hapa hawana imani ya kuacha chombo hapa. Eti mafundi huwa wanaiba. Mafundi huwa wanaiba. Sisi hapa tupo ridhaa. Na ndio maana sana nilijitahidi sana kuwa natengeneza kitu cha mtu, siku ile ile vile najitahidi kabisa kinaenda. Kama kikuenda na kuelezea, kama haukuwa muelewa, bora unapeleka chombo chako na unaenda. Vitu kama hivyo. Sababu mtu wale wengine si waelewa. Unamuelekeza hivi yeye anakataa. Anakuwa sasa yeye ndiye anakuwa sasa kazi, vitu kama hivi.
Yeye ndio fundi sasa.
Unaona? Ndio maana tuliwaambia wawe wastaarabu kumsikiliza fundi. Vitu Kama hivi.
Hivi hapa mnaruhusu kupokea chombo cha kikiletwa hapa na mtoto mdogo?
Mtoto mdogo inategemea, ndio tunaruhusu.
Mnaruhusu.
Sababu mtoto anaweza katumwa na mama yake kampigia simu kwa fundi, anampa na hela kabisa. Najua hela hii hapa watakumba hela kadhaa. Ehe. Sasa sisi ndo tunaangalia sasa, je, hizi ile hela ambazo ameleta ni kweli? Na kama sio kweli tunaambia mna, mwambie mzazi wako aje.
Aje mwenyewe. Mpole, ndoto yako ni ipi?
Kiukweli kabisa mimi ndoto yangu kabisa natamani kuwa fundi mkubwa sana. Fundi mkubwa sana ambaye ni maarufu zaidi hata hapa nilipo. Kwa hiyo hayo ndio mategemeo yangu makubwa sana, na niwe msambazaji wa bidhaa vya electronic. Hiyo ndo ndoto yangu zaidi sana.
Ungetamani mwanao naye aige kipaji chako hicho?
Ya, ni kweli, ila umri wake hujaruhusu. Ndio, ila hiyo plan kabisa nishaitengeneza kabisa. Nasubiria hapa afike form 1 tu ili nianze kumtrend na yeye. Vitu kama hivyo.
Ni nini na nini ambacho umekwisha kipata, tuseme kama vile faida ya utengenezaji wako huu? Mbona ujivunia sasa hivi na hichi na hichi na hichi niliwahi kufanya hivi, vitu kama hivi?
Kiukweli mafanikio yapo kwenye kazi hii. Sema tu vitu vingine siwezi nikavitaja hapa nini, lakini mafanikio yapo. Kwanza namshukuru Mungu kwa kazi hii mpaka sasa hivi kama nakula, nafanya mambo mengine sawa. Ni kazi hii. Na mafanikio mengine yapo, vitu ambavyo vishanunua vipo. Vitu kama hivyo.
Sawa kabisa.
Ni vingi.
Una ndoto za kufungua tawi nyingine sehemu fulani?
Ndiyo ya. Hiyo ipo, nitawalika. Kuna ofisi nyingine ambayo inaandaliwa, nitawalika. Nitawalika, mtakuwa kwenye uzinduzi ule. Karibuni sana.
Itakuwa ya mwaka unaofuata au vipi? Itakuwa ndani ya huu mwaka?
Itakuwa mwaka huu, tena miezi ya karibuni tu hapa. Sababu ofisi ishamalizika, inabakia tu kitu kidogo tu. Alafu nitawapatia mwaliko mfike.
Asante sana.
Vitu kama hivyo.
Vipi, huaga una mazoea ya kuzungumza na mwalimu wako? Maana umesema sasa hivi yupo Mamtoni kule.
Mwalimu wangu tunaongea naye sana tu. Sana tu. Yaani mwezi hauwezi ukapita sijaongea naye. Huwa naongea naye kabisa. Tena sana. Vitu kama hivyo.
Sawa kabisa. Okay, vizuri sana bwana Mpole, nimeshukuru sana maana nimekuta hapa mpaka na watu, wateja ni wengi sana. Yeah. Ni nini ambacho unaweza kuambia watu?
Kiufupi leo nikwambie tu wateja wangu sababu ni wengi. Marekani kule kuna wateja wangu wengi sana tu ambao huwa wanatuma watu kutoka Marekani pia ndugu zao kule wanakuja hapa. Kwa hiyo leo nikwambia tu ndugu zangu wa Marekani, wateja wangu ambao wako kambini sehemu mbalimbali, na wengine huwa wanatoka mpaka sehemu za mpakani kule Burundi kule. Kule Masusumo wanakujaga mpaka hapa. Pana wengine vyombo vyao viko hapo wanawarekebishia wanaenda Makere wapi wanafika hapa. Kwa hiyo tu naweza nikwambia wakaribie hapa, kazi ipo na bado tunaendelea kuzindua kazi nani ofisi zingine. Kwa hiyo waje, kazi ipo tena ile ya uaminifu kabisa.
Okay, asante sana bwana. Mimi sina la ziada. Nafikiri mengi sana umesikiliza kutoka kwa bwana Fundi Mpole. Sina la ziada, mdoto ulikuwa na Mchaji Msambia. Twende kwanza tukapate maoni kutoka kwa watu ambao wanaofika hapa kuja kutengenezewa vitu. Chazi Msambia nikiwa na Sele.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.